The Beatline Radio, msikilizaji wa kwangu, good morning manzi, another day. Sikia tu wenye wangu tunaanza our morning msikilizaji, imagine starting your day with God and ending with him msikilizaji. Good morning the Beatline Radio manzi, the Beatline Radio, the morning drive show msikilizaji wa kwangu, masani ya Magics Entertainment msikilizaji. How was your night? Good morning wherever you are listening this from. Asikia tu venye wanga tunaianzisha msikilizaji. Hapa tulipo kweli mkono wa Mungu Baba umetubeba msikilizaji wa kwangu. Good morning. Imagine starting your day with God and ending with him msikilizaji. God ameweza kutubeba, ni mkono wa Mungu Baba umetubeba jamani, msikilizaji wa kwangu. Good morning. Imagine starting how we started msikilizaji, taking things from the TOP as always msikilizaji wa kwangu. Ni kwa neema kweli, ni mkono wa Mungu Baba umetubeba msikilizaji. Asikia tu. Ni Bible verse gani msikilizaji wanga inakubamba pale hivyo, ama which is your favorite Bible verse in the Bible msikilizaji? Sio kitu rahisi kweli, ni mkono wa Mungu Baba umetubeba. From January up to December msikilizaji wa kwangu, nasema ni mkono wa Mungu Baba umetubeba, ni kwa neema tu. Asikia tu msikilizaji. How we started msikilizaji, the Beatline Radio Magics Entertainment, The Morning Drive Show msikilizaji wa kwangu, nimekuandalia kila vibe kama zote, story kama zote msikilizaji wa kwangu. Wenye wako na birthday nasema happy birthday to you msikilizaji, those who are celebrating anniversaries msikilizaji, may it be beautiful msikilizaji, just more life of happiness msikilizaji. For those who lost their family members msikilizaji, nasema may their souls rest in peace msikilizaji. For those who are closing schools manze, asi tukuwe na festival season ambayo ni amazing kabisa msikilizaji wa kwangu, stay tuned. Kuna mwingine hapa hivi namcheki anaitwa Charles David anasema hapa side za Kitui mambo iko sodakti kabisa, pamoja na David Waweru anasema hapa side za Nyeri mambo iko sodakti kabisa, pamoja na Dennis akiwa pale hivyo side za Embu anasema Vinny mitambo iko shwari kabisa, yani mitambo haina soa bila, yani frequency imeshika, yani frequency modulation iko loud and clear msikilizaji wa kwangu, good morning. This is the Beatline Radio Masani ya Magics Entertainment. Ni kwa neema kweli mkono wa Mungu Baba umetubeba. Hii tuimbe kama kwaya. Ni kwa neema tu, neema tu, neema. Ni kwa neema na rehema za Mungu Baba, Mungu Baba ametuweza kutubeba jamani. Asubuhi ya leo tunasema God, Mungu Baba atulinze mazee, atuwezeshe. God give us power msikizaji. God give me power. Hey, God give me power until I seek my God, until I reach my God msikizaji. Nasema this is the Beatline Radio Masani ya Magics Entertainment. Good morning msikizaji wa kwangu. Hata ukiangalia asubuhi ya leo msikilizaji, kuna zile vitu ambazo they are supposed to guide you in your life msikilizaji. Talk about the things that you are supposed to do every morning msikilizaji. Talk about pale hivyo career tips msikilizaji. Make sure that kila savings zako pale hivyo unazifanya msikilizaji. Ensure that kila morning ama kila day you have small steps manze, unasikia pale hivyo every step counts msikilizaji. Yani today we are diving into something ama we are just vibing msikilizaji asubuhi ya leo msikilizaji. If today is heavy msikilizaji wa kwangu, remember that diamonds are made under pressure msikilizaji. Remember that at the end of the tunnel there is light msikilizaji. There is no room for giving up. I wonder how sometimes you want to give up, yet in parts of your life msikilizaji, ushiambiwa na mamako enda tu ukaambie class teacher nitakuja kumuona baadaye, ama ukaambiwa na mamako ama either of your parents, enda pale hivyo dukani uambie shopkeeper akupee hizo vitu, tutakuja kuonana naye baadaye msikilizaji. Now I wonder how you want to give up msikilizaji. Yani giving up should not be an option msikilizaji. Nasema cheers to more life msikilizaji. It does not matter whatever 2025 head msikilizaji, just wake up, rise with a purpose msikilizaji. If you believe in your talent itakutoa kwa block msikilizaji. Make sure tu kweli unaipiga nayo. Ukiangalia upande mwingine wa barabara mambo iko shwari kabisa pale hivyo, yani Mombasa Road mambo iko sodakti kabisa. Expressway mambo iko sodakti kabisa. Hapa Thika Road jamu haijashika sana, yani mambo iko sodakti kabisa. Tebu msikilizaji uniambie ni kitu gani ambacho kina trend pale hivyo area kwako, au hizi hali yanga iko aje pale hivyo mtaani huko represent hata na mimi nakutambua sana msikilizaji. Nasema it does not matter whatever yesterday held msikilizaji, focus on your goals msikilizaji, do not focus on your failures msikilizaji. Sometimes it is very hard msikilizaji, but we are not giving up msikilizaji. So msikilizaji, ina watu vibe asubuhi ya leo msikilizaji, we are diving into something that almost affects every relationship msikilizaji.
Talk about the 50-50 in relationships, msikilizaji wa kwangu. Hebu niambie msikilizaji, do you support ama what is your take on hii kitu ya 50-50 in every relationship, msikilizaji? Are you in for it, msikilizaji? But before we dive into that, msikilizaji, niko na kachallenge kidogo hapa nataka kukupiga ama tunachemsha bongo asubuhi ya leo msikilizaji, ukiniambia kuniambia umeamkaje msikilizaji wa kwangu. So we are asking ourselves msikilizaji, what comes twice in a week and comes once in a year, msikilizaji? Au tu vibe yetu ya leo msikilizaji, what comes once in a year and comes twice in a week, msikilizaji? Kama wewe ni mjanja, hebu niambie. Sijui ni kitu gani ambacho wazazi wako waishi kuambia pale hivyo, maybe in part of your life, maybe the time you are growing up, now this is high time you are realizing how true that statement was, msikilizaji. Maana utapata pale hivyo kila mzazi anakuanga pale hivyo, maybe they want you. Ama ni kitu gani ambacho mzazi wako alikwambia msikilizaji? Hebu niambie asubuhi ya leo msikilizaji, the morning drive show, msikilizaji wa kwangu, good morning now. Giving the feel of energy and the vibe, msikilizaji. Do you believe in a relationship should be in 50-50, msikilizaji? Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny. Yani we should be grateful every morning, msikilizaji. Maanake ni watu wengi ambao walikuwa wanataka kuona asubuhi ya leo lakini hawajamake kuona eti msikilizaji. Ni kitu gani ambacho wazazi wako, maybe your parents warn you about, msikilizaji? Remember msikilizaji wa kwangu, every morning manze, we should be grateful for every day, for every chance, msikilizaji. Set your mind msikilizaji, give thanks to Almighty Jehovah msikilizaji. Yani give thanks for being alive msikilizaji wa kwangu. Say positive affirmation about your life msikilizaji wa kwangu. Plan your day, yani plan your day, schedule kila siku yako ama schedule each plans of your day msikilizaji. Move your body manze, make sure pale for the moment umeamka, the moment umeanza kutusikia papa hapa ndani ya The Beatline Radio msikilizaji, make sure you stretch msikilizaji wa kwangu, move your body, just breathe in, breathe out and your day will be amazing msikilizaji. Hebu niambie umefanya nini ndo at least to make sure day yako imekuwa healthy msikilizaji. Do you believe in 50-50 relationship msikilizaji? This ambapo hapo ukiangalia 50-50 relationship ama 50-50 in each and every relationship msikilizaji, this ni ambayo the situation ambapo people they give equal efforts, equal contribution of everything msikilizaji. Talk about equal money msikilizaji. Hakuna mwingine hapa ananiambia Vinny, tabuguzia hiyo point ya pesa. Unasema pesa itufanye 50-50 aje jamani? Msikilizaji, hebu niambie msikilizaji, what is your take on a 50-50 msikilizaji? Maana unapata pale hivyo in this life kila mtu ana complain pale hivyo, maybe maisha imekuwa tough, yenyewe imekuwa tough. What is your take on a 50-50 relationship msikilizaji? Today we are just bridging the gap between relationships msikilizaji. Which side are you in msikilizaji? Are you in for 50-50? Ama wewe uko wapi msikilizaji wa kwangu? Good morning, this is Magics Entertainment, the Morning Drive Show msikilizaji. Na ukiangalia msikilizaji wa kwangu, kuna research hapa nilikuwa nafanya hapa kule msikilizaji. Wewe uko timu gani msikilizaji? Are you in for 50-50 ama uko wapi msikilizaji? Are you there ama uko timu gani wewe msikilizaji? Everything must be balanced ama what is your take msikilizaji? Hata ukiangalia importance of balancing 50-50 pale hivyo, yani it avoids each and every partner from being used. Utapata pale hivyo, yani kila mtu asikini kama huyu ananitumia mzee. Huyu ni kama anitumii bwana. Alafu ukiangalia 50-50 kila mtu anachangia kitu ako nacho pale hivyo msikilizaji wa kwangu. Sijui what is your take on that msikilizaji? Maana hata ukiangalia 50-50 wanga inanishua pale hivyo, yani kila mtu anakuwa kila kitu kila mtu anasikia kweli niko, yani hapa kila mtu ananitambua, yani I'm respected, kila mtu ananitambua msikilizaji. What is your take on a 50-50 in a relationship msikilizaji? Na unao utapata pale hivyo kila mtu pale hivyo they table their things msikilizaji. Yaani utapata pale hivyo they split their beans pale hivyo msikilizaji, they split their chores pale hivyo kwa nyumba. Utapata pale hivyo maybe kama unakaa na msupa wako ama you live with the girlfriends pale hivyo msikilizaji, you are just planning your everything msikilizaji. Kuna ile siku ambayo wewe ndio unapika, wewe ndio unashikashika kitunguu pale. Tunasema machozi inafaa kwa ya kitunguu sio ya mapenzi. Lakini msikilizaji, maybe according to you unaweza changiana pale hivyo na mtu wako, yani mnafanya kila kitu pale ikuwe shwari msikilizaji, yani mbalance kila kitu ikuwe ni 50-50 relationship msikilizaji. Maana ukiangalia inakuwa na advantages and disadvantages msikilizaji. Though sometimes it may change.
Though sometimes life can be unfair na mambo ibadilike pale hivyo, life ichange, msikilizaji. Yaani unaweza pata pale hivyo kuna zile work inaweza change, kazi inaweza potea, maana kila mtu anakuanga na zile moments zake yenye hatakangi kuongea mambo mingi na mtu. Maybe uko pale hivyo umetulia, alafu mtu wako ametoka pale hivyo kazi na stress, alafu akwambia kupay 50, hakuna kutoa 50-50, msikilizaji. Hapo producer wangu anasema, "Vinny, mimi siwezi ingia kwa 50-50, mwenye kila mtu akae maisha yake." Sijui ni kama huku nje mnafanyiwa aje ama ni hasira mko nazo ama ni nini, msikilizaji. Maybe wewe unaweza contribute 50 na mwingine contribute 30, msikilizaji. Na kama mmoja anafaa ku contribute 70% na mwingine 30%, msikilizaji, between girlfriend and boyfriend, nani anafaa kutoa mingi, msikilizaji? Nani anafaa kutoa 7 na nani anafaa kutoa 30, msikilizaji? Hey, hebu niambie msikilizaji, Magics Entertainment inaendelea kuteka anga, msikilizaji. Yaani unapata pale hivyo maybe mtu mmoja anaweza give up, asikie huyu jamaa, ai, huyu ni kama anatumia bwana. Alafu unaanza kumwangalia from an angle, unamwangalia unaona wewe, yani 70% yangu unaitoa alafu unachomoa 30. Ai. Msikilizaji, nakwambia hii maisha lazima tuipige, lazima tubambike yani. Hebu niambie, what is your take, msikilizaji? Now ya dive, no, msikilizaji, angalia hii situation nyingine, msikilizaji, na nilikuwa nimekuuliza pale hivyo hapo awali kidogo, eh. Ni kitu gani ambacho wazazi wako, maybe your parents pale hivyo warned you about, eh? Maybe the times you are ulikuwanga mtoto mdogo pale hivyo. Maybe kama kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, mama yangu ama mzazi wangu, mama yangu especially anaitwa Triple K, ananiambia, 'Vinny, mzazi wangu asheniambia pale hivyo one day you will understand me,' eh." Hey, na mazee msikilizaji, ukisikia mzazi amekwambia "One day you will understand me," try to understand, manze. Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, kuna mzazi wangu aliniambianga cheap things will cost you," manzi. Hata ukiangalia vitu ambazo ni cheap, they cost you a lot. Manake maybe acha nikupe tu example mzuri, maybe umetoka pale hivyo umeona tu earphones za 150, alafu zenye kuna zingine za 500 pale hivyo. Hizi cheap hazitakufanya ama they will not serve you for long, msikilizaji. Kwa hiyo anaambia Vinny, cheap things do not last for long, msikilizaji. Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, if you don't kuna mwingine hapa aliniambia, "Vinny, mimi mzazi wangu aliniambia if you don't study, life will teach you," manzi. Huu ndio ule msemo unasemanga asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, manzi. Kuna mwingine.